Moja, mbili, tatu.
Kwa majina naitwa Lightness Nikodem Kongolo. Kwanza tuna furaha sana kwa kuwa tumepata bweni jipya. Kabla ya kupata bweni jipya, yani tulikuwa tuna changamoto nyingi sana. Tulikuwa tuna changamoto hapa hivi, yani ili bweni tulikuwa tuna banana, wanafunzi ni wengi, tuna watu wanatoa vitanda nje ili waweze kulala chini ili wapate space za kulala. Kwa sasa tunayo furaha kwa kuwa tumepata bweni jipya. Yaani tuna furaha sana kwa sababu tunaweza tukakaa wote na tuna nafasi. Tunasema asante, asante, asante sana, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Star Francis Moses, kidato cha tatu, form 3B. Wakati tulikuwa hatuna bweni, tulikuwa tuna banana, hapo tunashindwa hata kulala mpaka wengine wakabidi tu wahamie day. Lakini sasa hivi kwa kuwa tumpata bweni jipya, tunawashukuru waliotujengea na sasa hivi tutalala kwa furaha na tuna nafasi ya kulala kubwa na vitanda tumeletewa. Kwa hiyo tunashukuru.
Majina naitwa Gloria Josephat Chua nasoma kidato cha tatu A. Nasema asante. Na kabla ya bweni kujengwa tulikuwa tuna banana na tunatoa vitanda nje ili tupate nafasi ya kulala, na wengine wakaamua wahamie day. Lakini sasa hivi tumejengewa bweni, tunaweza tukatosha na kulala sehemu kubwa. Tunasema asante kwa waliotujengea bweni.
Ni siku ya uzinduzi wa bweni la kisasa la wasichana lililojengwa na ECLAT Foundation chini ya Mheshimiwa Peter Toima. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda mrefu sisi wasichana tulikuwa tukikumbana na changamoto kubwa sana. Tulilazimika kutembea umbali mrefu kila siku, wengine wakidandia magari barabarani au kupanda pikipiki ambazo zilihatarisha maisha yetu. Wengine walichelewa kufika shuleni, kurudi nyumbani usiku, na wengine walijikuta kupoteza mwelekeo kwa sababu ya changamoto hizo. Zaidi ya hayo, changamoto hizi ziliwafanya baadhi ya wasichana kuingia kwenye vishawishi na hatimaye kupata mimba za utotoni, jambo ambalo liliwanyima fursa ya kuendelea na masomo yao na kuvunja ndoto zao za baadaye. Lakini leo tunasimama mbele yako tukiwa na furaha na matumaini mapya. Bweni hili jipya la wasichana ni ushuhuda kwamba kilio cha wanafunzi hakibaki bila kusikilizwa na kwamba bweni hili litakuwa limetatua changamoto zote zilizokuwa zinatukabili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwakani 2025 wasichana wote wa shule hii watapata nafasi ya kukaa bweni, kwani bweni hili jipya lina uwezo wa kubeba wasichana 120 na waliobaki wataendelea kutumia bweni la zamani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kwa unyenyekevu mkubwa kuwa mafanikio haya yameletwa na ECLAT Foundation ambao waliguswa na kilio chetu na hatimaye kutujengea bweni hili la kisasa ambalo ukiingia ndani yake hautamani kutoka. Kwani kuna kila kitu ndani, yaani vitanda vya kisasa, magodoro, vyoo vya kisasa, vya kawaida na vya walemavu, bafu za kisasa, mfumo wa umeme na sehemu ya kupasia nguo. Kwa niaba ya wanafunzi wote tunasema asanteni sana ECLAT Foundation chini ya Mheshimiwa Peter Toima. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na shukrani hizi bado tuna changamoto upande wa wavulana. Wengi wao bado wanalazimika kuishi nyumbani kukumbana na changamoto zile zile ambazo si tulikuwa tukipitia. Kwa heshima kubwa tunaomba wewe na kushirikiana ECLAT Foundation na wadau wengine wa elimu mtusaidie ndoto yetu nyingine ya kujenga bweni la wavulana. Tukipata bweni hili litakuwa faraja kubwa kwa wavulana wote na shule yetu kwa ujumla, kwani tutajua kwamba kila mwanafunzi awe msichana au mvulana yupo salama na atapata nafasi nzuri ya kusoma. Mungu ibariki ECLAT Foundation, Mungu ibariki shule yetu, Mungu ibariki halmashauri yetu, Mungu ibariki Tanzania.
Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wa kike, yaani wasichana wa shule ya sekondari Msitu wa Tembo, na kusomwa kwenu na Naomi Rajabu. Asante.
Ability of the country, of the government of this country.
Tunaelewa na inaeleweka wazi kabisa kwamba jukumu la kutoa elimu ni la nchi, ni la serikali ya nchi.
So we assist schools to be constructed, but we do not run the schools, but we hand over the schools to the government.
Sisi tunasaidia ujenzi wa shule, kutafuta miradi ya aina hiyo, lakini hatuendeshi shule wala hatutoi elimu kwa sababu ni jukumu la serikali. Na hasa wasichana, kama kulikuwepo na hizo changamoto za watoto kushindwa kuja shule kwa sababu ya ukosefu wa bweni, sasa bweni lipo. Kwa hivyo nadhani shida zitakuwa zimepungua. Wazazi, wanafunzi, walimu, tusaidiane kuhakikisha wanafunzi wote wanakuwepo shuleni sasa na wanasoma kwa bidii. Niipongeze pia halmashauri ya wilaya, serikali ya wilaya kwa jumla, halmashauri inayoongozwa na ndugu Makota, kwa sababu sisi shirika letu tumekuwa na ushirikiano wa karibu mzuri sana na wao, na ndio maana kila tukikabidhi mradi tunakuwa pamoja. Tunawashukuru, asanteni sana. Tufanye kazi ya kupata elimu, kwa sababu elimu ni msingi wa maisha bora kwa kila mtu, lakini pia ni msingi wa maendeleo na ni msingi wa shida na migogoro, wa kumaliza shida na migogoro. Unajua watu waliosoma migogoro sio mingi, na ndio maana tunasema tukisoma shida zote, matatizo mengi sana yanaweza yakapungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo niiombe jamii ikubaliane kabisa na kuhakikisha kwamba elimu ni kitu cha thamani, ni kitu cha kukumbatiwa, na watoto wasome na watu wazima wafanye nini? Wasome.
Simanjiro umetuwekea historia nzuri na umetuwekea dira nzuri. Nimesema Simanjiro kwa sababu nimeambiwa niseme habari ya Simanjiro. Lakini umeweka historia nzuri nchi yetu ya Tanzania. Umetaja wilaya kadha wa kadha na mikoa ambao mmegusa kwenye kuleta maendeleo hasa nyanja ya elimu. Juzi tu ulikuwa Komolo, lakini pia ulikuwa na waziri kule Terat kwenye ile shule mpya ya wasichana Tukuta kule, na leo hii huko Msitu wa Tembo. Haulali, lakini sio kwamba haulali kwa sababu umekosa kazi za kufanya, lakini unafanya jitihada ya ukombozi wa elimu kwenye jamii hizi zetu kwa kiufugaji, lakini huku tambarare vijijini. Mimi kwa niaba ya halmashauri niseme Mungu akubariki, Mungu akuongezee siku nyingi za kuishi. Tuendelee kuona mkono wako katika kubadilisha taswira na mwenendo katika nchi yetu na hasa kwenye jamii zetu hizi na wilaya yetu ya Simanjiro.
Kwa majina yangu ninaitwa Stefano Saruni Mmanga, ni mzaliwa wa msitu wa Tembo, lakini pia shule hii ninaifahamu tangu awali ilipoanza kujengwa nikiwa kama mzazi, na nimeleta mwanangu hapa kwa ajili ya kusoma, na ninaisifu kwamba ina elimu bora na walimu wako makini, ni mahiri. Ninasifu na shuhudia mtoto wangu hata wa kwanza sasa hivi yuko form 6 anasoma Emirates, ametoka hapa, ni matunda ya msitu wa Tembo. Lakini tunaishukuru shirika hili ambalo kiukweli wanafunzi huko nyuma walinyanyasika na kuteseka kwa mabweni tena yasiyo na ulinzi, lakini bweni hili kwa sasa ni bweni la kisasa ambalo lina vyoo ndani. Tunaamini watoto wetu wa kike wakiingia humu ndani, wakikaa na maadamu wao yule, watakuwa wanatunzika kwa kuwa huduma zote zinafanyika humu ndani. Kwa hiyo tunashuhudia sisi kama wazazi kwamba ulinzi wa hili bweni ni mzuri, lakini pia ni sifa kwa ajili ya shule. Tunaamini sisi kama wazazi sasa watoto wetu kwamba wakiambiwa wanalala bweni, Hatuna wasiwasi kwa ubora wa bweni letu. Lakini huko nyuma kiukweli kwamba wanafunzi waliteseka kwa namna yake, mabweni hayakuwa mazuri, lakini sisi kama wazazi tunashuhudia bweni letu hili, tunakiri ni jema, ni zuri.